Sababu kubwa ya msingi aliyozungumza, anadai kwamba amechoshwa na mfumo wa maisha mnaoishi nao hapa.
Mjomba, hujui jinsi gani ninavyoumia ndani ya moyo wangu. Moyo wangu ase una vidonda kila mahala. Ninaweza nikakuangalia ndani ya dakika 15 na nisikuone ukahisi mjomba wako ninadharau kwa mawazo niliokuwa nayo kichwani.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo.
Ehe, hapo hapo kwanza. Wewe mimi silikwambia ndani usikanyage. Au sikwambia ukifika uishia nje nipigie simu.
Oa, nisikilize ndugu yangu.
Au tunaongea vipi?
Hilo swala kuniambia hapa ndani nisikanyage wakati mimi na wewe tulishakubaliana, sitaki kulisikia. Mimi na wewe tuliongea nini? Mimi na wewe tuliongea nini?
Ile tuliongea unipigie simu uishie nje.
Sasa nakupigia simu, simu zangu upokee, mimi nifanye nini?
Sasa mbona unaingia ndani? Asema unaingia ndani.
Wewe tulikubaliana nini? Ah, wewe unadharau wewe. Wewe unadharau wewe. Sasa ngoja leo nikuonyeshe.
Zao gani?
Kwa sababu nilikuwa nitakupiga na leo nakupiga kweli. Unataka mambo ah, nije.
Njoo. Njoo.
Nije.
Njoo.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea mihaya.
Jomba, mimi nimekuja. Kama unavyojua uliniita kama mjomba wako na ukanipa maagizo juu ya yule mwanamke. Ila kiukweli mjomba, mwanamke nimejaribu kuzungumza naye sana. Hakuna neno nisilolitumia kwa yule mwanamke. Hakuna hadithi nisiyotumia mjomba. Hakuna mifano nisiyoitumia. Hakuna maneno nisiyoyazungumza kwa yule mwanamke. Lakini hatima ya yote, juhudi zangu zimegonga mwamba. Yule mwanamke amekataa kabisa kurudi nyumbani kwako.
Sawa. Yeye amesemaje?
Sababu kubwa ya msingi aliyozungumza, anadai kwamba amechoshwa na mfumo wa maisha mnaoishi nao hapa.
Mjomba, Hujui jinsi gani ninavyoumia ndani ya moyo wangu. Moyo wangu ase una vidonda kila mahala. Ninaweza nikakuangalia ndani ya dakika 15 na nisikuone ukahisi mjomba wako ninadharau kwa mawazo niliyokuwa nayo kichwani. Mjomba, naumia sana.
Sawa. Haina shida. Pole sana mjomba.
Mimi nimekuelewa. Sawa. Kwa hiyo ni kipi cha kufanya?
Mjomba, kwa kweli mimi nimemaliza njia zote. Nimemaliza mbinu zote. Sasa hapa labda cha kukushauri.
Yaani mpaka muda huu nashindwa kuelewa mimi sura yangu naiweka wapi kwenye jamii kwa jinsi ya hichi kitu ambacho nilichokifanya. Mama Samira, wewe kweli mke wa mtu ni wa kwenda kumpa mtu mwingine kweli?
Chenga, una udhibitisho kwamba mimi mke wa mtu nimeenda kumpa mtu mwingine? Au unaongea tu kwa sababu umesikia? Au unaongea kwa sababu ulikuwa mshenga sijui ulohongwa au mshenga wa aina gani? Hivi ni nani anaweza akaivumilia njaa? Kuna binadamu anaweza akaivumilia njaa kweli? Wewe unaweza ukakaa na njaa siku mbili siku tatu? Au binti yangu mimi tu ndo akukaa na njaa kweli?
Basi dada, mimi nishakuelewa vizuri. Mshenga, hapa haina haja ya kuzozana, mwisho wa siku hii ndoa yenyewe tutaitia mikosi. Hapa hakuna kuzozana. Hapa cha msingi hapa tujue tunafanya vipi. Yule bado ni mke wa mtu na sisi tunajua yule ni mke wa mtu, na mjomba wangu mimi hajaolewa na mwanaume wowote. Bado yupo ndani. Hapa ni matatizo tu ya bana yeye na mmewe, mjomba bado yupo ndani. Kwa hiyo mjomba hapa tulia, hapa usiwe na wasiwasi mshenga, hapa bado mke yule bado ni mke wa mtu.
Mwanangu mimi najua karudi nyumbani. Hayo mnayosema tu kwamba kapewa mtu mwingine, sijui kapewa nani, mimi siyajui. Hayo ya kwenu.
Hichi kitu mlichokifanya Mama Samira hakiko sawa. Mumekosea. Jamii inamichukuliaje? Eh? Jamii inamichukulia vipi kwa hichi mlichokifanya?
Mimi siishi kwa ajili ya jamii. Hii ndoa yenyewe tayari hamna ndoa hapa. Kama ni mikosi, hii ndoa ishajiingiza yenyewe mikosi. Alafu unavyoniambia kwamba jamii itanionaje? Mimi siishi kwa ajili ya jamii, naishi kwa ajili ya mimi mwenyewe. Jamii, kuna mtu ameniletea chakula mimi hapa?
Sasa tumekuelewa mshenga, haina shida, hili jambo tutakaa tulifanyie kazi. Haina shida yoyote. Kwa sababu hivi unavyozanzana tena ndoa yenyewe tutaitia mikosi. Yule bado ni mke wake. Haina shida, hakuna uthibitisho kwa kusema yule mjomba wangu kwamba yule mwanaume kaja kumchukua sio kumtula kama tena, hakuna kitu hicho. Yule bado ni mke wa mtu na sisi bado tunajua ni mke wa mtu. Ili sasa tutakaa tuone tunafanyaje. Yaani hapo tujue tunatatua vipi hapa.
Unaona mdogo wako anavyoongea? Anaongea vizuri sana. Yaani anaongea pointi kabisa.
Kwa hiyo unafurahia.
Anaongea mazungumzo ya kibinadamu na uhalisia uko hivyo. Mama Samira, msikize mdogo wako anazungumza vizuri sana. Yuko kwenye mstari.
Nasemaje? Siku ukija hapa tunavunja ndoa.
Lakini
Hakuna ndoa ya kimaskini.
ndoa haiwezi kuvunjika.
Itavunjika.
Haivunjiki kirahisi kama hivyo unavyojua ndoa.
Itavunjika. Wewe nenda.
Ndoa ina taratibu zake. Sio hivyo unavyofanya.
Hivyo hivyo nitazifuata huko.
Nakwambia ukweli. Bwana ndugu yangu, mimi nimeenda kule kwa Mama Samira, kwa bahati nimewakuta wote. Tena ikiwepo na mdogo wake yule. Lakini kwa jinsi yale mazungumzo aliyokuwa anazungumza pale Mama Samira, ndugu yangu, pale ndoa hakuna. Pale kuhusiana na suala zima la ndoa hakuna. Mama Samira kile alichokizungumza ni uchafu, sio busara. Tena nafuata yule mdogo wake alikuwa anaongea kitu ambacho kidogo kipo ndani ya mstari, lakini Mama Samira anaonekana ameingiwa na uroho wa tamaa wa fedha. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu, ndio maana hata wakati ulipokuwa unataka kulifanya hili jambo ulinishirikisha, nikalisimamia mimi kama mshenga, likafanikiwa. Lakini ni kitu kibaya sana hichi ninachokisema kwenye familia yako, kwa sababu ndoa ya mtu haiingiliwi. Lakini sina budi kaka, inabidi nikwambie ukiwa kama mwanaume mwenzangu, alafu uliniamini kunikabidhi jambo hili. Nikwambie tu ukweli, tafuta mke mwingine ndugu yangu. Kwa mke pale kaka hakuna tena.
Mimi nimekusikia sana Maumba. Furaha moyo wangu na furaha ndoto zangu ni kumuona Samira yupo ndani ya mikono yangu. Na mimi nilikutegemea sana uwepo wako wewe. Nilisema nasajili namba 9 kwa ajili ya ushindi. Pia nimesajili namba 9 bado na feri tena.
Najifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna.